Baada ya muda mrefu sana kuweza Watanzania kuishi kwa wasiwasi tukiwa tunahofia janga zima la ugonjwa wa corona, hatimaye sasa hivi umeweza kugundulika kwamba kuna Mtanzania mmoja ambaye aliweza kutoka nchi za Ulaya akitokea nchini Ubelgiji kupitia uwanja wa ndege wa Kia, ameweza kufanyiwa vipimo na mwanamke huyo ameweza kugundulika akiwa na virusi vya corona. Kwa hiyo kwa sasa hivi kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kwamba tuendelee kuzidi kuwa makini zaidi, manake kama hivyo tumeshaona majirani zetu Kenya wameshapata pale kesi ya mtu mmoja, tukaona Rwanda kwa mzee Kagame pale na kwenyewe kitu hivyo hivyo kimepatikana, na hapa kwetu ndo kama hivi tena. So kikubwa ni kwamba tuendelee kuwa makini zaidi, tujaribu kuepuka mikusanyiko ya watu, kuepuka kusalimiana kwa kushikana mikono, vitu kama hivyo. Maeneo yale ambayo yanakuwepo labda kuna mikusanyiko pia sio ni lazima. Ni moja ya vitu ambavyo sasa hivi tunaendelea kuhusiwa navyo, au tukiambiwa kwamba tujaribu kukaa mbali na mazingira yoyote ambayo huenda yakawa ni hatarishi kwa namna moja ama nyingine. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, kwa zile nchi ambazo ukiangalia nchi kama China ambayo ndio chimbuko hasa la ugonjwa huo ulipoanzia, kwa hivi sasa of course wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana katika vita yao ya kupambana na ugonjwa huo, na mpaka hivi karibuni katika jimbo hilo la Hubei ambayo ndo chanzo kabisa cha ugonjwa huo kiliweza kutokea pale katika mji mmoja ambao unaitwa Wuhan, tumeona kwa kule wenyewe maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa, na hivi saizi baadhi ya miji ambayo ilikuwa imefungwa pale pale Hubei saizi wameanza kuruhusiwa baadhi ya watu kutoka kwenda kufanya shughuli zao za kawaida zile ndogo ndogo taratibu, na mpaka saizi wenyewe wameweza kuwekwa katika muda au kifungo labda cha muda kama takriban siku 14. Ndani ya siku 14 hizo, endapo kutakuwepo hakutopatikana maambukizi mapya, basi watazidi kuwaachilia. Inamaanisha kwamba watazidi kupunguza masharti, mwingiliano wa watu kwa kiasi fulani utakuwepo unaendelea, watu wataanza kutoka, baadhi wengine kuweza kutoka kwenda katika miji mingine, maanake wenyewe walikuwepo wamezuiwa kabisa kwamba hailikuwepo mtu haruhusiwi kutoka kuanzia kwenye nyumba yake kwenda si nyumba ya jirani, ni uruhusiwi kuvuka geti lako. Lakini kwa saizi tunaona kwamba kule ambako ugonjwa huo ulikuanzia, saizi kama wenyewe wameanza kupata kaahueni fulani. Tumeona hospitali zile ambayo kulikuwa kuna hospitali moja ilikuwepo imejengwa kwa ajili ya dharura, tayari imeshaweza kufungwa. It means kwamba wagonjwa wengi wapo waliofariki, lakini asilimia kubwa sana wale wagonjwa waliweza kupatiwa tiba na mwisho wa siku wameweza kurecover, wamerejea majumbani kwao. Tumeona nchi kama Italy. Italy saizi of course bado hali sio nzuri sana. Tumeona mpaka baadhi labda ya tunajua ni mji fulani ambao wa Kikatoliki pale kuna kanisa kubwa wanaendesha ibada. Tumeona kwamba Papa saizi huwa anatoka tu kwenda kutoa ishara pale ya kufanya ibada, lakini kuna kuwepo hakuna mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo kwa Italy still bado hali sio nzuri. Tunaona nchi kama Marekani kwa hivi sasa unaambiwa pia baadhi ya masupermarket huu vitu vimekwisha, watu wameshanunua vitu vingi sana kwa ajili ya kuweza kukaa navyo katika majumba yao kwa ajili ya matumizi. Maana kipindi ambapo ugonjwa unapokuwa umepamba moto, unaogopa hata mtu, watu wanakuwa wanaogopa wakienda madukani na nini, unaweza mkagusa vitu mzee ukashangaa ugonjwa umerudi nao nyumbani. So baadhi ya watu ambao wako nchi kama hizo wameendelea kutuma nao taarifa wakijaribu kueleza hali iko vipi. So kikubwa ni kwamba watu wanachotakiwa kufanya ni watu wanachotakiwa kwa saizi wanaambiwa kwamba watu wasipanic. Na vile vile tumeweza kupata taarifa fulani fulani, kuna baadhi ya bidhaa ambazo ni muhimu sana kama vile maski. Tunasikia saizi maski ambayo box la maski ambayo lina maski takriban kama maski 50, tunasikia kwamba watu wanaliuza 100,000. Kwa hiyo na tumeona pia vile vile kuna baadhi ya vitu vinaitwa sanitizer pia ambavyo ni maalum kwa ajili kama kemikali fulani au dawa kwa ajili ya kunawia mikono, na zenyewe nasikia zimepanda bei sana. Nasikia kwa mils 500 tu, inamaanisha nusu lita, watu wanaiuza shilingi 35,000. Lakini ni kitu ambacho kwa upande mmoja mwingine tunakwambia sio jambo zuri kwa vitu kama hivyo mtu kuweza kuviuza bei ghali kiasi hicho. Kama tunavyofahamu kwamba hili ni janga na ni janga lolote, haimaanishi labda wewe muuzaji labda ndo utakuwa salama sana kuliko anayekuja kununua au ndo atakuwa mwenye shida sana. Kwa hiyo inabidi pia tujaribu kutengeneza mazingira rafiki ambayo yatakuwa yanaweza kutufavor sisi wote. Yaani usije ukaona kwamba kutokana labda na tatizo la ugonjwa huu basi ukachukulia labda ni advantage kufanya jambo ambalo unajua sasa unapokuwepo maski ambazo ni pisi tu 50 unaziuza karibia 100,000, alafu unajua kuna Watanzania wangapi ambao wanaweza labda wakazihitaji, so inakuwa sio kitu kizuri. So all in all ni kwamba Kwa hiyo story mbalimbali tuendelee kukupa update hapa at Jamjicho Online TV. So ninachokwambia ni kwamba stay with us.